Bismillahir Rahmanir Rahim. Nawaitu an aqra sayful khatir min kulli bala'il munjiyati was-sihri wal marad wal huzni wal ghammi maisha. Kwamba ameichukua nyota ati, subhanallah, wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal-urjuni al-qadim. Nyota ya moja inahusiana na masuala ya kufanyia uchawi, lakini mtu anajaribu kuchukuliwa baadhi ya maeneo, baadhi ya vitu katika mwili wake, ili mradi kwamba afanyiwe hasadi ya uchawi wa nyota au sihri nujum, sisi tunaita uchawi wa nyota. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya dua hii, tia nia yako, mwambie Rabbi, nimekuja katika dua hii na kuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, dua hii iniondoshee balaa, iniondoshee mitihani, iniondoshee matatizo yangu, mitihani yangu ambayo ninayo. Nimekuja na mitihani mingi sana, sijafanikiwa, nimeomba ya Rabbi bado, lakini nahitaji msaada kwako, sababu najua wewe ndio Allahu wahidul qahhar, wewe peke yako ndio mwenye nguvu. Tusichukulie mtu mwingine ambaye ana nguvu zaidi ya Allah, hakuna. Na kuna watu watasimama hapo watasema, ah, mimi wangu umeshashindikana. Hapana, hajashindikana huyo. Mwenyezi Mungu anaona na Mwenyezi Mungu ana nguvu. Kuna mcha Mungu mmoja alisema, inna Allaha kana wa huwa ala ma kana qabla khalqi al-makan. Mwenyezi Mungu alikuwa na anajua mwenyewe alipokuwa kabla hajaumba mahali. Lam yataghayyar an ma kana, hajabadilika kuwa namna ambayo hakuwa. Anajua yaliyokuwa, alima ma kana, anajua yaliyokuwa, wa alima ma sayakunu, na anajua yanayokuwa, wa alima ma la yakunu, na anajua mambo ambayo hayajakuwa. Kwa hiyo wewe ulipotumiwa dudu, ulipotumiwa uchawi, Mungu aliona, si kama alishindwa kukunusuru, lakini alikupa mtihani tu, imma shakira wa imma kafura, utashukuru au utakufuru. Sasa ulipopata na matatizo wewe ukaenda kwa waganga kwenda kusujudia, ukamuomba mganga, ukapiga pale ramli, ukafanya hivi, lakini ukasema mimi nimekuja kwako Mwenyezi Mungu nisamehe kwa niliyoyafanya kwako. Basi wallahi alazim ghafarta laka wala ubali, kama alivyosema katika hadithi kursi kwamba mimi nitakusamehe wala sitojali. Kwa hiyo kuna watu hapa ambao wamesimama katika dua hii, kama walimkosea Mwenyezi Mungu vile vile na istighfar. Sasa msome nini? Msome nini? Istighfari, astaghfirullah, kwa sababu baada ya zoezi hili la kwanza kuna dua tutakuja kuisoma hapa. Kabla zoezi lingine kuna dua tutaisoma hapa, baadaye itawasimamisha watu wengine, kuna dua tutaisoma. Maana kuna dua leo hapa, tutachelewa kidogo kwa mujibu wa ratiba za leo, kuna dua kama aina tatu. Baada ya zoezi hili kuna dua hawa tunawafanyia hivi, lakini kuna dua tutaisoma kabla ya zoezi la pili. Sasa hawa ambao sasa wamesimama wajitahidi vile vile na istighfari. Fastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara. Yaani ukifanya istighfari Mungu atakuletea, atakuletea mambo mazuri mazuri. Wayumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Vile vile atakupa vitu vingi, mali. Wewe unataka mali, unataka watoto, ufanikiwe, basi fanya istighfari na usimama katika dua hii, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba ya Rabbi, nimekuja katika dua hii, nimekuja katika mkusanyiko huu, nafanya istighfari, nifungulie. Ndio maana nikasema kwamba watu tupeane nafasi, kwa sababu dua hii hatujui nini kitakachotokea katika hapa. Na dua hii unaweza kuifanya yule mfanyaji kama ataswali ndani ya wiki moja, ataswali usiku katika rakaa zake sita, atamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, naomba dua kadhaa, naomba hivi, naomba hivi. Basi wallahi alazim, hata mti unaweza ukauamrisha ung'oke kwa dua hii, na kweli mti ule ukang'oka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani yako katika kufanya lile jambo, kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tukaambia kwamba dua, ahamiyatu dua, umuhimu wa dua, kwamba yule anayefanyiwa dua au yule anayeomba dua aamini kwamba anayemuomba huyu anayemuomba basi ni wahid, ni peke yake mmoja, laisa kamithlihi shay, hana mshirika katika hilo. Kwa inshallah tumlilie Mwenyezi Mungu. Nadhani wanaume tayari, basi tufanye tuombe kwa Allah. Hebu tutie nia zetu, wale ambao tumesimama wanaume, tutie nia zetu kwa mtu ambaye ana matatizo. Na nikiomba wanaume, mtu ajikaze wakati napita. Wewe ni mwanamume, lakini matatizo hayajali mwanamume, hayajali mwanamke. Na nguvu zako ulizokuwa nazo, jiachie mwili wako vizuri, kwa Sababu tunakwenda kufanya dua ambayo baada ya kukaa chini au hapo umesimama, basi Mwenyezi Mungu alete nguvu katika dua hii ili wewe uweze kufanikiwa. Sema amin. Sema amin.
Mzee hapo hapo
Ukimaliza unakaa kitako.
Wewe dua amesha.
Tunavumiliana leo, kwa hiyo nikimshika nitakaa, nitachukua muda kuvumiliana sababu dua ni refu. Umeelewana vizuri?
Amekushika kichwa?
Kashafanyiwa huyo tayari.
Ah, nenda kwa mama.
Ya Hakim, ya Hakim.
Nenda kwa mama.
Wow.
Huku wanadondoka wenyewe.
Mwenyezi Mungu awafungulie. Nyinyi wanaume ambao mmefanya dua hii leo, msitumie bamia, mnajua? Msitumie bamia na ndimu. Sawa? Bamia na ndimu leo sile. Alafu hapo ulipo sasa, acha maongezi mengine zaidi ya kufanya istighfar, kukaa kimya. Na mtu yoyote ambaye kafika uwanjani hapa leo, wakati tunafanya dua hii, akae kimya, alete istighfari kimoyomoyo mpaka tumalize. Istighfari tu hapo hapo, uache dua ifanye kazi. Hapa ningepata vijana hata watatu kwa hii zoezi la leo, tupate watu kama watatu hapa,
Bamkwe yuko wapi?
sio zoezi la kawaida. Tupate watu vijana hata watatu hapa waweze kudhibiti. Alafu nyie mnaokamata kina mama, wakamateni vizuri. Alafu mtu anapodondoka kuna style fulani ya uzuiaji, mtu takufahamisheni hapa, mmoja akae huku, mmoja akae huku. Hapa peaneni nafasi, peaneni nafasi.
Bamkwe mwache. Bamkwe. Tulia. Hivi kidogo imepungua. Zamani wanachaniana nguo, huyu si mchezo.
Alafu wao wanaanguka chini. Kama kuna mtu labda atakuwa hataki kuamka, mwacheni. Kuna maji hapo kwenye gari mle tumekuja nayo leo, tutawatia. Kuna maji maalum. Maalim Azizi, Maalim Azizi, kachukua ile maji kule, letea kwenye gari, kama tumeyatoa wale, kama kuyaleta. Atakayeanguka kwamba akaanguka, msimuinue mpaka tumtie ya maji. Wale ambao wanaodondoka.
Jiko
Azizi.
Aliyeingia kwenye mstari kama alishatiania anaweza akatolewa kwenye mstari akarudi akakaa kitako. Kwa hiyo mtu akiingia hapo, akiingia kwenye mstari kashaitia nia, mzuie, mwambie rudi huko huko. Yaani mtu asikubali mtu atoke hapo. Na kufikiria hivi, unaweza ukakaa kwenye foleni hii lakini jini akakutoa, au ule uadui, wale watu wanaokufanya ule uadui wakasema kwa nini bora niondoka kwenye mstari, ukaondoka mwenyewe bila kujielewa. Mtu kimuona hivyo mwenzake amsaidia, amrudishe pale pale katika mstari.
Eh? Haya. Eh. Haya. Haya. Nenda kafanye shughuli zako. Sawa, kama subhanallah ndio mambo mema huko.
Mimi natumia nguvu sana leo, lakini wallahi alazim, neema kama hii Mwenyezi Mungu ajalie idumu katika uwanja huu. Semeni amen. Si kawaida kubeba mizigo ya madudu kama haya na uchawi kama huu kwa hali ya kawaida. Nyie hamuona, lakini sisi ndo tunaona hali, tunaona jinsi gani mizigo ya matatizo yalikopo hapa, na tunamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi fashfa la, wape shufaa waja hao. Semeni amen.
Ah, basi
Nyie mnajua kwa sababu gani wanaanguka hawa? Kuna dua naisoma ambayo dua hiyo mtu mwenye matatizo makubwa, hasa kama kafungwa na wachawi, kuna neno ambalo mchawi ulitamka ili wewe
shika mikono.
peaneni nafasi, hamjapeana nafasi ni hapo kuja kuangukiana.
Haya, haya, sawa, nenda.
Hasa mzee kama huyo akikuangukia si mtihani huo.
Na. Yuko?
Hiari yako mwenyewe, afya yako mwenyewe.
Mtoto wake mchukue. Sogeza vizuri, mlete bado.